Na Bwana asifiwe. Kwa kweli niliombwa kwamba nizungumze, lakini inakuwa sio vigumu kumzungumzia marehemu, maana sifa zake zimejaa tele. Kwa hiyo nilikuwa naandika haraka haraka, nikasema kwamba nichague ipi niache ipi. Kwa labda mtanivumilia, kwa labda nitakuwa nimesema zaidi, lakini tuvumiliane. Ndio akili ya Watanzania kwamba tunavumiliana sana, na kutokana na kuvumiliana tunabakia na amani nchini kwetu. Kama hatuvumiliani, basi amani huwa inapotea. Mimi nilimjua Profesa Sarungi kabla kuingia Simba. Maana kwenye miaka 80 nilipata ajali ya gari kutoka uwanja wa ndege na kuja mjini. Na gari nilikuwa naendesha mwenyewe, nikaipindua, nikavunjika mifupa. Kwa hiyo mifupa miwili, sikumbuki kama ni 11 au 12, zikavunjika, na nikapelekwa Muhimbili. Na bahati mbaya au bahati nzuri, siku zile kulikuwa hakuna magari mengi. Nakumbuka tu kuna mtu msamaria mwema akasimamisha pickup yake akanipeleka mpaka Muhimbili. Ndugu zangu hawajui, baadaye ndio wakawa wanajua. Siku zile jina la Profesa Sarungi ilikuwa nisema kwamba labda zaidi ya Profesa Janabi. Sasa hivi kila mtu anamjua Profesa Janabi, lakini siku zile kabla ya miaka 30 40 kulikuwa hakuna mtandao, magazeti yenyewe ni mawili, Uhuru na Mzalendo, Daily News na Sunday News. Kwa kujulikana kwake ulikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa ajili kulikuwa hakuna vyombo vya habari, lakini jina lake lilikuwa ni jina kubwa sana wakati wa ujana wake mpaka leo ambayo tunakuja kumwaga. Kwa hiyo nasema kwamba nikatibiwa na yeye, nikakaa kitandani kama miezi mitatu hivi, baadaye nikatoka. Baadaye nilipoingia Simba kuwaongoza au kuwasaidia, ndio nikakutana na profesa. Kwa profesa akiwa ni mkweli mwenye principle, anasema mimi ni Profesa Sarungi ni mpenzi wa Simba. Alikuwa hafichi. Wako viongozi wengine siku hizi wanapenda, lakini huwa wanaficha, lakini kwa chini chini huku wanaenda kuvuruga mpira wetu wa Tanzania. Kitu kimoja ambayo amenifundisha kwamba alikuwa ananiambia Azim, sikia, kila siku uwe mkweli, usiwe mnafiki hata siku moja. Ukipenda jambo sema kwa bwana, hili ni jambo sahihi, whether inawaumiza watu wengine isiwaumize, wewe shika na Mungu wako. Angalia kitu kinachompendeza Mungu wako ndio fanya. Kwa hiyo kuna vitu ambayo namuona yeye na naona siku hizi ni mbingu na ardhi. Watu wamekuwa wadanganyifu, watu wamekuwa hawana ukweli ndani yao, lakini Mungu huwa anawachagua watu na hisi. Unaweza ukajitahidi, lakini usipokuwa na bahati ya Mwenyezi Mungu huwezi kuwa ulivyokuwa. Kwa hiyo Mungu naye alimpenda. Tumesikia sifa zake nyingi hapa kwamba kutoka ujana wake mpaka uzee wake ndio alichoanzisha kitengo cha Moi, na siku hii leo kuna maelfu na maelfu ya Watanzania wanafaidika na alichokianzisha. Lakini nakumbuka kwamba alipokuwa waziri kulikuwa na ajali moja mbaya sana ilitokea Ihumwa pale, kama wengine wanakumbuka, mzee wangu huko kina Kinana watakuwa na kumbuka, mzee Mkutitu watakuwa na kumbuka kwamba kulikuwa na treni ilianza kurudi nyuma nyuma, na kuna watu wanafunzi hasa wengi walifariki, lakini akiwa Dodoma, basi nakumbuka kwamba aliacha kazi ya ubunge akaenda kuweka kambi pale Ihumwa na kuanza kuwatibu. Kwa hiyo hii inaonyesha mapenzi yake na Watanzania wenzake. Unaweza kawa na cheo kubwa tu, lakini mahala mtu mdogo anapotaka kupata msaada, basi unasahau kile cheo chako, ukubwa wako, umaarufu wako, unaenda kumsaidia mtu ambaye anakuhitaji. Hiyo ndio sifa ya kiongozi anavyotakiwa awe.
Sio kiongozi unaona hapa na hapa mimi singii, si sahihi. Kitu kimoja kabla make nitachanganya changanya, sisi ambao tunaowakilisha taifa letu kwenye mashindano ya kimataifa Simba, tunajivunia kwamba wabobezi karibu wengi iza ni wanachama wa Simba au ni mashabiki wa Simba. Sasa hivi majina mawili ambayo yanavuma, zamani yanavuma jina la Profesa Sarungi na leo inavuma jina ya Profesa Janabi. Hawa wote ni wanasimba. Kwa hiyo sisi wanasimba tunajiona pamoja na vitu vya kihovyo hovyo vinafanyika siku hizi, lakini bado sisi tutabeba na kuendeleza. Simba ni wastaarabu sana, uongozi wao nashukuru sana kwamba tumekuwa wastaarabu, tunakuwa wabunifu. Ingekuwa timu yoyote ambayo inafanyiwa figisu figisu fulani hivi, basi amani isingepatikana. Mimi nasema nashukuru sana. Nitamkumbuka kitu kimoja ambayo nataka na wengine waige. Kuna siku nilimuuliza kwamba Profesa, wewe unaenda kanisani lakini mbona unavaa kofia ya Kiislamu? Nasema sikia, mimi ni kiongozi na mimi sio kiongozi wa Kristo, mimi ni kiongozi wa Watanzania. Kwa hiyo inabidi mimi niwafurahishe wote, siwezi nikabagua. Kwa mtu kama alikuwa ameingia kiasi hicho kusema kama mimi pamoja na uongozi wangu, mimi pamoja na Ukristo wangu, lakini sitaki kuwaumiza Waislamu. Huo ndio mfano wa kuiga. Naomba tu Mungu amjalie mahala pema ili lakini daima ningeomba pamoja na moyo kwamba waangalie namna ya kuenzi kuja Muhimbili. Nashukuru sana, asanteni sana.